Mama mheshimu, ishi miaka mingi na heri duniani, ni pamoja na kumtii anachokisema unapokuwa mahali pengine popote. Sasa wale vijana wamechoma bweni la kwanza, wamechoma la pili, wakaenda kaanza kuchoma na la tatu. Nilichukua uamuzi wakafukuzwa, wengine nikakamata. Mpaka jana wamelipa wanafunzi 200 karibu na 70, laki mbili mbili, na wale wengine laki tano tano. Na nimesema na natumia pia kikao hiki, kuna vijana kama 56, 59 bado hawajalipa, na wavizia mpaka Jumatatu saa 10, ili kama hawajalipa, moja nitawafukuza shule, lakini mbili nitawafunga, alafu tatu hawataruhusiwa kufanya mitihani ya taifa kwa miaka 5, ili waonje joto ya jiwe watakapokuwa mtaani. Nitawakamata, nitawafunga, hawataruhusiwa kufanya mitihani kwa miaka 5, ili wazazi pia wao wanawaonya watoto wanapokuwa majumbani. Shida iliyotokea, watu walisema Mwalimu Chalamila amewapiga viboko wanafunzi kwa sababu ya kuwa na simu. Hapana. Walimu walikwenda mabwenini kutafuta wanaomiliki simu, kwa sababu watoto kwa muda mwingi huwa kwenye masimu wanaongea ujinga badala ya kuongelea masomo. Sasa zinawachelewesha, eti wamenyang'anywa simu wakapata hasira kwenda kuchoma bweni. Sasa hebu niambieni, ingekuwa ni usiku wenzao wamesinzia ndani, tungevuna nini? Tayari mama aliyoko Arusha, Kilimanjaro, Pwani, wapi, ambaye kwa bahati mbaya au bahati nzuri amepewa zawadi ya mtoto mmoja tu, akafungwa hata kizazi, alafu mtoto huyo mmoja akapatikana kwenye bweni ameungua, amekwisha. Kilio cha tumbo la mama huyo kitakuwaje? Unageuka unakuwa mkiwa ghafla kwa upumbavu wa watoto wachache. Kwa ndugu zanguni, mimi naombeni sana. Iliwahi kutokea hata hapa Kiwira, watu kweli wamechukia, alafu wanachoma barabara. Sasa hivi unajiuliza, barabara ya mamilioni iliyojengwa na marais wetu kwa kodi pia za Watanzania, kwa misaada na kwa kujibana, kwa kuhangaika, kweli umechukia mpaka chome barabara? Yaani katika utawala mimi niliopo. Kwa sababu ndugu zangu, ifike wakati ni kama baba na mama kugombana ndani ya nyumba, halafu unaanza kuchukua TV unapasua, unachukua masufuria unatupa huko. Yaani wewe tukikukamata kwa kweli viboko havitatosha. Mama Lwakatare ametangaza upepo wa kisulisuli, bado unaleta unavunja manani. Haiwezekani. Ndio maana unasema uwe na hofu ya Mungu kwa kila jambo. Ujue unapochoma barabara kuna mtu atakuja hajui, ataingia kwenye korongo, ataua watu. Ujue unapobomobomoa TV umesababisha kilio kwa watoto ambao walikuwa na wao wanaangalia hata michezo. Ujue unapoanza kuchoma madarasa umehatarisha watu, umekusudia kuua. Kwa hiyo sisi ndugu zangu tumedhamiria kwamba wakati fulani kama amani itakuwa ni ngumu kwa maneno, basi tupo tayari kujitolea kuilinda vinginevyo, kwa sababu kesho wataanza kuchoma mpaka nyumba za ibada. Hebu nielezeni makanisa tunapopata tabu kuyajenga. Tunajenga kwa michango ya miaka hata 15. Baba Askofu nadhani unajua haya. Alafu leo mtu anasimama tu anasema kanisa gani hili? Jamani, inawezekana kweli? Jamani, inawezekana? Kwa ndugu zangu, tumesema tuendelee kuomba, kuombea amani ya taifa letu. Lakini zaidi tuendelee kuomba kwa ajili ya afya njema ya kiongozi wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu taifa hili lilifika wakati watu wakawa majizi, kila kona ni wezi. Barabara zetu pengine zilikuwa zilishakwisha muda mrefu, kuunganisha vijiji vya Ikuti, kuunganisha vijiji vya wapi huko Masukulu, kuunganisha vijiji hivi huku, lakini haiwezekani kwa sababu watu walijenga magorofa yao kwanza kwa fedha ya umma.
Kwa sababu watu walijinufaisha kununua magari ya kifahari wakasahau kujenga shule za misingi.